Huu mshikamano ambao tunao, tusingekubali kuona mwandishi wa habari akipata uonevu popote. Waandishi wa habari ni watu muhimu sana, na sisi kama serikali tutaendelea kuwatumia, na kuwatumia huku kunatokana na thamani mlionayo ya mchango mnaotoa wa kuifanya serikali, yale yanayofanywa ndani ya serikali yawe yanafahamika wazi. Na mimi niendelee kusisitiza tu kwa kusema kwamba wala sio sera serikali kuonea waandishi wa habari, sio sera serikali. Serikali haitavumilia mtu yeyote atakayekwaza mwandishi wa habari akiwa katika kazi ya uandishi wa habari. Na niwahakikishie kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yake na kwamba serikali itaendelea kuimarisha misingi ya habari tulionayo hapa nchini. Kwa upande wenu wanahabari, zingatieni yale ambayo nimewakumbusha, sheria za nchi. Msitumie vibaya kalamu zenu. Kalamu yenu ni muhimu sana, na wala isimuonee mtu yoyote yule. Kalamu yenu itumike katika kusimamia haki za kila mmoja. Sisi tunataka watu wote watoe habari za maendeleo, nchi yetu ikuze uchumi kwa kasi kubwa bila vikwazo vyovyote vile. Kwa hiyo wanahabari, mkae mkujua kwamba serikali yenu inawalinda, inawatambua, inawathamini kwa mchango wenu na inatambua mazingira mnamofanya kazi. Na ndio kwa sababu tumesema tusingetaka kuona na tusingependezwa kuona mwanahabari akipata tatizo anapofanya kazi yake ya kupata habari. Tumie nafasi hii kuhakikishia wanahabari kuwa serikali iko tayari kufanya kazi pamoja nanyi na itawashirikisha kikamilifu katika utekelezaji wa mipango hiyo mikubwa ambayo kimsingi hutekelezwa kwa mipango ya muda mfupi, yaani kipindi cha mwaka mmoja mmoja, miaka miwili, ili pia tuweze kwenda sambamba na mahitaji ya Watanzania ambao wanahitaji kuhabarishwa na nyie. Mipango hii ya kipindi cha mwaka mmoja mmoja itakuwa inaelezwa kila pale ambapo mnakutana. Tutakuwa na kuleta wawakilishi wetu hapa kuja kuwaambia nini hasa kipo. Lakini tutatumia nafasi yetu pia kama serikali tunapofanya maandalizi ya mipango hii kuwaalika angalau wawakilishi kuingia kwenye mpango huo, ili wawakilishi wale waje kwenye forum kama hizi waweze kuwaambia wahariri wengine na mchukue kama habari ambayo pia Watanzania wanahitaji kujua. Serikali iko tayari kushirikiana na vyombo vyote vya habari kila unapotokea uhitaji wa kufanya hivyo, lakini pia kuwashirikisha katika mipango yetu ya maendeleo ili na nyie pia muwe na uelewa mpana, muendelee kuwaelimisha wananchi. Na jambo hili litaendelea kwa nia ya kuhakikisha kuwa kazi tunazoifanya ya kuwatumikia wananchi inawafikia kwa usahihi kupitia katika vyombo vyetu vya habari ambavyo nyie ndio wahariri wakuu. Tuhakikishe kwamba tunatanguliza uzalendo, utaifa na maslahi ya nchi katika kufanya kazi zetu. Uzalendo, utaifa lazima tutangulize mbele katika kufanya kazi zetu. Wewe ni Mtanzania, tungetamani wakati wote wewe unaringia Utanzania wako. Tunajua huwezi kukosa changamoto, lakini haziwezi kuwa ndio jambo la kuchafua nchi yako. Wewe mwenyewe huko humo ndani. Vivyo utakavyokuwa, wewe ni Mtanzania tu, hubadiliki. Huwezi kuwa Mmalawi wewe. Wewe ni Mtanzania tu. Kwa ni muhimu sana uzalendo, taifa, utuongoze katika kusimamia maslahi ya nchi yetu. Na mimi naamini mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe na hakuna mwingine zaidi yetu, na sisi ndio wasemaji wa taifa letu. Kauli mbiu yetu hii ya vyombo vya habari na maendeleo inahamasisha sana uandishi wa uwajibikaji. Vyombo vya habari vinapaswa kutambua katika kila habari inavyoviandika kuwa nyuma yake kuna maslahi ya taifa. Visipofanya hivyo, upotoshaji unaweza kuingia, na upotoshaji huo unaweza kuhatarisha amani na mshikamano wetu, Lakini watake wahariri wote mtusaidie kuhakikisha kuwa mnazingatia viwango na ubora wa uandishi wa habari zetu ambazo tunaziandika, lakini pia kuzingatia maadili na weledi wa kazi hii ambayo ndiyo jukumu letu la kila siku. Na kwa upande mwingine, utendaji unaozingatia weledi ni chachu ya kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na wamiliki wake. Ndugu wahariri, kumetamkwa hapa swala madeni kwa wizara na taasisi mbalimbali ambazo zinadaiwa na wahariri. Mlipokuwa mnatamka swala la madeni ya matangazo mlioyatoa kutolipwa kwa wakati, nimekuwa nikianza kutafakari kuona namna mzuri ya kuifikia wizara hizo ambazo zina madeni na vyombo vya habari. Hili serikali imekwisha lisemea bayana na wala haitaki kuzalisha madeni yasiyo ya lazima ndani ya serikali. Tunaamini kila wizara, kila taasisi ya serikali imeweka bajeti ya habari, na bajeti lazima itumike kwa habari, na kama bajeti imepungua kwa kuitumia zaidi, iko njia ya maboresho ya bajeti hiyo ndani ya wizara. Kwa sitarajii kama kuna wizara au chombo cha taasisi ya serikali inayoshindwa kupata fedha na kuitenga kwa ajili ya utoaji habari. Hata hivyo, najua kwamba kuna maeneo ambayo bado tunadaiwa. Nitoe maelekezo kwa wizara zote, taasisi zote za serikali zinazodaiwa na vyombo vya habari walipe madeni yao haraka sana. Na katika kukazia hili, na ili kukazia hili, kama kuna chombo chochote kinaidai wizara, inaidai taasisi yote ya serikali, iwe ni kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi anadaiwa na chombo cha habari kwa kazi mlioifanya, kazi halali mlioifanya, nipate hiyo orodha alafu tushughulikie.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.